Siku ya leo ningetamani kuleta ujumbe ambao nimeupa kichwa Preparing for the big day as a Christian. Preparing for the big day as a Christian. Majina yangu ni Peter Mwangi, kwa kiwa kuna mgeni, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii nikaweza kusimama mbele za watakatifu wake. Pia natambua uongozi wa kanisa hili, Pastor Karanja na Pastor Julia, kwa kunipa nafasi ya kuhudumu. Sichukui ni jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atukuzwe na ainuliwe. So singetamani kunena mengi, lakini kuna ujumbe Mungu ametia ndani yangu, nitanena kwa dakika zile Bwana atatuwezesha, na ninajua kwamba tutabarikiwa. Kujitayarisha kwa ajili ya siku kuu kama Mkristo. Kila Mkristo ni vizuri aelewe ya kwamba kama vile hapa tunakuaga na public holidays, kuna siku kuu katika maisha ya Mkristo. Na usipoelewa ya kwamba kuna siku kuu, unaweza kosa kujitayarisha. Kama vile leo ulijua ni Sunday, ukapanga nguo zile utakuja nazo kanisani, ukapanga vitu nyingi. Hivyo ndivyo katika safari ya Ukristiano unafaa kujipanga ukijua ya kwamba kuna siku kuu ambayo iko mbele yako. Na ni vizuri tuelewe njia ama jinsi ya kujipanga. Bwana Yesu asifiwe. Ningetamani uelewe ya kwamba katika ufalme there is a day of admission to the kingdom, and this is the day you accepted Jesus Christ as Lord and Savior, and there will be a day of graduation to the glorious throne of God. Ni vizuri uelewe ya kwamba kuna siku ambaye ulisajiliwa. Kuna siku ambaye uliingia katika ufalme. Hata ingawa si watu wote katika kanisa wanaweza kumbuka siku ile walisajiliwa katika ufalme wa Mungu. Kuna siku ya kusajiliwa. Na siku ya kusajiliwa ni siku ile ambayo uliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kusajiliwa kwako ni siku ile uliokoka. Na ni ya muhimu sana. Kama huwezi kumbuka siku ile uliokoka, ni vizuri unaona mchungaji anakufanyisha ombi la toba. Kwa sababu siku hii bado itafanya watu wengi wakuwe na shida kidogo. Ni vizuri ukumbukage. Mimi nilipookoka nilikuwa sokoni, injili ikahubiriwa, nikamkubali Bwana Yesu. Kama jana kuna mtu nilikuwa nakumbusha vile nilivyookoka. It was on a Wednesday jioni. Ilibidi ifike mahali niite pastor kwa nyumba yangu akuje aniombee. Kamwambia nilikuwa nina kibali cha Mungu, niliombewa hapo hapo the same day, the same night. Mke wangu ni mshuhuda, nilikuwa chini ya meza na nikajazwa Roho Mtakatifu the same day. But nilikuwa nimetamani wokovu na jaribu kung'ang'ana, sitaki kuokoka, ikabidi niite mchungaji akuje aniombee. So ni vizuri uelewe siku yako ya admission katika ufalme wa Mungu ni siku gani. Na ni ya muhimu sana. Lakini pia unapoingia katika ufalme kuna siku ingine ya muhimu sana. Kama vile tunaona ya kwamba serikali yetu ya Kenya inasumbuka na watoto ambao walianza shule katika primary, lakini siku yao ya graduation haifiki. Na unaona wanasumbuka sana, wanasema hata hao wengine tunaweza weka kando, lakini watu wa class 8 na form 4 hao tuwashughulikie kwanza. Kwa sababu gani? Wanataka kushughulikia siku ya graduation ya hao watu. Kwa hivyo katika ufalme ni vizuri unaelewa ya kwamba kuna siku yako ya graduation. Na watu wengi kama ungekubalishwa usome lakini siku ya hakuna kugraduate, unasema hiyo masomo acha ikae. Na hivyo ndivyo katika safari ya wokovu tuko. Kuna mtu ambaye hashughuliki na siku ya graduation. Na ni vizuri sasa, hiyo ndio ninaongea juu yake, kujitayarisha kwa sababu ya siku kuu kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni tuangalie katika Matthew 22 verse 11. Matthew 22 verse 11 to 14. Tuone kuna Yesu ndiye aliongea juu ya siku hii hapa katika mahali alikuta mtu amekuja kwa hiyo sherehe. Alikuwa anaongea mambo ya mbele itakayokuja, lakini akaipeana na kama parable. Matthew 22 Verse 11, the parable of the wedding banquet. Siku ya harusi ambayo iliandaliwa ikakaribishwa watu wote. Lakini sasa tunapofika verse 11, hapo ndipo sasa inatupatia ujumbe wetu vizuri. Inasema, "But when the king came in to see the guests, he noticed a man there who was not wearing wedding clothes. He asked, 'How did you get in here without wedding clothes, friend?' The man was speechless." Siku hii Yesu anaongea juu yake, ndio hii ninaongea juu yake hapa. Siku kuu, siku ya kiama, ambapo watu walikaribishwa wote, wakakaribishwa, wakakaribishwa mpaka ikafika mahali akasema, enda kwenye barabara utafute wale utaleta ulete. So wakati karamu ilipofika, alipoingia sasa, the king ni Jesus. Alipoingia kwenye karamu akakuta mtu mmoja ambaye hakuwa na mavazi ya harusi. Akauliza, sasa wewe uliingililia wapi? Mavazi ya harusi huna. Mjamaa akashindwa kujibu. Kwa sababu alishindwa. Neno linasema he was speechless. Speechless ni kusema hakuwa na maneno yote ya kujibu. Na hapo sasa ndipo tunaangalia neno la Bwana likisema ya kwamba huyu mtu alishikwa akatupwa nje, na neno linasema huko kutakuwa na kusiaga meno na kusononeka kwingi. Na hapo 14 ndipo inasema, for many are invited but few are chosen. So hawa few chosen ni watu wale wachache watakao graduate katika siku hiyo. Zote tumeingia katika shule hiyo, ndio few are invited. All of us are invited to the kingdom. Lakini ile itafanya wachache wachaguliwe ni kwa sababu ya kujitayarisha kwako. Na tunaweza shikwa na mambo mengi ya kulea, tunaweza shikwa na mambo mengi ya biashara, vile tutafanya biashara tutengeneze pesa. Tunaweza shikwa na mambo mengi ya kufikiria kununua mashamba na ploti, tusahau ya kwamba kutakuwa na sikukuu. Na hii usipokaa katika akili zako ukikumbuka ya kwamba kuna siku ya kiama, hapo ndipo utakuta ya kwamba parapanda itakapolia hautakuwa umejitayarisha na utaachwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaingia kwenye Revelation kwa maandiko sahihi, lakini tutarudia. Lakini ukiangalia katika Revelation chapter 7 verse 13 to 14, bado unaangalia kuhusu hii vazi ambaye linatajwa hapo. Katika Revelation 7 13 to 14 wanaongea kuhusu mavazi meupe ambaye the white robes, ambazo ilifika mpaka mahali mtu mmoja akauliza, one elder, wale wazee, nafikiri ni wale wazee 24, kwa sababu inasemekana, then one of the elders asked, these in white robes, who are they and where did they come from? Watu hawa walio na mavazi hawa meupe ni akina nani na wametoka wapi? Sir, you know, and he said, they are they who have come out of the great tribulations. They have washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. Bwana Yesu asifiwe sana. So hii vazi ambayo Yesu Kristo amesema wewe uliingililia wapi huna mavazi ya harusi? Mavazi ya harusi tumeyaona hapa. Kwa sababu hii sasa siku imefika na watu wale wameonekana, na ni Yohana ambaye anaongea maneno itakayokuja, Revelation. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikajiuliza, ni nini inatengeneza hii wedding garment? What makes the wedding garment? Hii wedding garment ambaye mtu ameambiwa umeingia bila, ni nini inatengeneza hii vazi? Kwenye maandiko nikifanya study yangu nimeona vitu tatu ambazo zinatengeneza wedding garment. Na hizo vitu tatu ndizo ninataka tuangalie, ya kwamba wewe uko na hii material yenye itatengeneza wedding garment siku hii kubwa ikifika, parapanda itakapolia, ya kwamba wewe hutaulizwa umeingililia wapi bila mavazi. Na hiyo ni vizuri tukumbushane. Tumeona Biblia kuna mambo imesema ya kutukumbusha. Kama tumeambiwa the Lord's table ambayo ulisikia hata serikali ikisema tusikurage, hiyo tuliambiwa tukikula tutakuwa tunakumbuka kuna safari tunaenda. Do this in remembrance of me. Ukikula hiyo mkate na ukikunywa hiyo divai, unakumbuka kuna damu ilimwagika na kuna mtu aliteswa kwenye msalaba kwa ajili yako. Hizo ni vitu za kukukumbusha. So ile kitu ingine inakusaidia kukumbukaga ni kwa sababu ya siku kuu. Unakumbuka kuna siku kuu ambaye siku moja vitu zote dunia na nchi zitakujwa na sisi tutaenda kuingia parapada. Bwana Yesu asifiwe. Paradiso, sorry.
Vitu hizi tatu ambazo zinatengeneza the wedding garment, kitu ya kwanza ni faith. The three tunaweza ziita materials za kutengeneza wedding garment. One ambayo ujue hizi si kama zile zingine tuliongea juu yake, kubadilisha mavazi ya kitambo kuweka mavazi mapya. Ile mavazi ya kitambo na mavazi mapya ile tulisoma kwenye Colossians, hiyo ni tofauti kwa sababu hiyo ni kama uniform ya shule. Lakini ile kitu tunaongea juu yake siku ya leo ni ile gown ya graduation. Kuna mtu anaenda graduation bila gown? Hapana. Ukikuta mtu akisema ni siku ya graduation na hana gown, unamchekelea tu. So hivyo ndivyo Wakristo wengine itafika. Na ukiangalia mambo ya kiasilia, vile siku ya graduation watu wengi wanapanga, wana book gown mbele, wanaenda kulipa deposit siku hiyo. Lakini sasa katika safari hii watu hata hawashughuliki na gown. Wanagojea siku ya graduation, lakini gown hawajatengeneza. Ni nini inatengeneza hiyo gown ya siku hiyo ya graduation? So ni vazi moja hiyo, tumeona white robes ambazo hata sisi wanaume hatutavaa trouser na nini, itavaa nguo moja complete council, itakuaga ya white. Hii inatengenezwa na nini? Kitu ya kwanza ni imani. Kwa nini? Tukiangalia katika Luke chapter 18 verse 8. Luke 18 verse 8, Yesu ameuliza wakati atakaporudi atakuta imani. So imani ni moja ya requirement ambaye Yesu atakaporudi anahitaji kukuta hapa duniani. Luke chapter 18 verse 8. Na tutajipima, tulioangalia siku ile ingine the measure of faith, na tutajikumbusha kidogo kabla tuingie kwa hiyo ingine. Luke chapter 18 verse 8 nimewekewa hapa. Inasema, I tell you, he will see that they get justice and quickly. However, when the Son of Man comes, will he find faith on the earth? Hapa ameongea kuhusu yule mwanamke, verse 1 ameongea kuhusu tunafaa kuomba bila ku lose hope ama bila kupoteza tumaini. Lakini akimalizia na hapo ndio amemaliza akasema ya kwamba ati nimewaambia ukweli, wale wanapoendelea kuomba bila kufa moyo watapata haki yao. Lakini amesema however, when the Son of Man comes, will he find faith on the earth? So requirement ya kwanza wakati mfalme atakapokuja ndio awakaribishe katika hii karamu yake kubwa, kitu ya kwanza atakapoangalia ni imani. Kwa sababu hata tukiangalia katika Hebrews chapter 11 inasema bila imani hauwezi kumpendeza Mungu. Na kumpendeza Mungu ni afurahie na wewe akwambie kuja, umenipendeza sana, umenipendeza, karibia. Kwa hivyo kitu ya kwanza Mungu atakapoangalia ndio akaribishe watu katika hii sikukuu, kitu ya kwanza ni imani. Na ameuliza. So hiyo ni swali ya kujiuliza, imani yangu iko namna gani nilipookoka? Na ukitaka kuelewa, kama vile mchungaji Julia alituambia Sunday hapa, ukitaka kujipima kama imani yako ulipookoka ilikuwa uko na great faith ama strong faith, na saa hii uko ni kusemaga vile ulikuwa unafanya wakati tulipookoka, tulikuwaga tunaenda kesha, halafu sasa saa hii kesha haihitajiki. Wakati nilipookoka nilikuwaga nafunga siku 21. Wakati nilipookoka tulikuwaga tunaenda crusade. So siku hiyo ulikuwa na imani kubwa. So Yesu ndio anauliza saa hii akirudi atakukuta bado ukiwa na imani? Bwana Yesu asifiwe sana. How can we measure faith? Kabla tujafika how can we measure faith, Hebrews 11 verse 1 to 2 mnaelewa vizuri hiyo, inasema imani ni nini? Inasema faith is confidence in what we hope for and being sure about what we do not see. Kwa sababu ya mambo ya shughuli za hapa duniani na vituko na nini na nini, watu wamesahau, wamekataa kuona. Unafaa kuamini kuna nchi mzuri ambaye iko hapo, hata kama hujaiona wewe unaendelea ukiamini kuna parapanda, kuna paradiso. Parapanda ni trumpet. Parapanda itakapolia, wewe unakumbuka kuna paradiso. Tutaenda paradiso. Hata kama hujaona, wewe ndio tunaelewa kwamba uko na faith. So imani ni kuwa hakika na mambo yasiyoonekana. Si hapana, hapana, niacha kwanza niende UK ni compare vile paradiso. Haiwezi. Tuliambiwa hapa na mchungaji wa Shira Sade ya kwamba ni mambo ya hajaionekana na mambo ya hajaisikika. So wewe ukitaka uende South Africa ulinganishe Johannesburg na paradiso, hapana. Wewe ni mtu wa kuamini kuna mahali tutaenda, na unakaa ukiamini hivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ukiangalia tu hapo Hebrews chapter 11 inasema ati this is what the ancient were commended for. Hii ndio vitu ambazo zilifanya watu waliokuwa mbele yetu, the ancient. Na ukiangalia the ancient, hawa watu wa kitabu, ukiangalia Hebrews chapter 12 inasema therefore we are surrounded by that such great crowd of witnesses. Hawa watu ambao wanaambiwa this is what the ancient were commended for. Hebrews chapter 12 inasema kwa hivyo tumezungukwa na mashahidi wengi. Mashahidi hawa ni akina nani? Akina Elijah. Wale uliona wakiwa wanatokea Yesu Kristo na akina Moses. Moses aliingia. Hakuna shaka ya kusema mimi sijui kama Moses vile alikasirika ama aliingia. Moses aliingia. Kwa sababu kama hakuingia hangetokea Yesu Kristo pale katika mlima. Alitoka hapo Elijah na Moses akakuja hapa. Simon Peter akasema wacha tutengeneze hema. Watu wengine waliingia ni akina nani? Ibrahimu, yule ambaye alikuwa anakalia kifua cha Ibrahimu. Watu kama hao waliingia, na ni wengi waliingia siku ile ya ufufuo, kwa sababu watu wengi walipatikana Jerusalem wakikimbia, na wale walifufuliwa ni watu wawili walibaki, ni mtu kama Judas, mtu mwingine alibaki ni Kain. Huyu aliambia Mungu alisema ni mpaka milele na milele. Lakini watu wengine wote walienda wakahubiriwa Injili, waliokuwa wamekufa kabla Yesu akuje, wakahubiriwa na wakaenda. Na ndio maana sasa Hebrew 12 inasema therefore we are surrounded by such a great crowd of witnesses. Ni nini iliwafanya waende huko? Kwa sababu mtu kama Stefano anapigwa tu akijua kuna mahali kuna paradiso, kuna mahali tunaenda. Hiyo kuamini ndio ilifanya sasa waende pale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacheni tusipoteze tumaini katika Bwana. So, kitu ya kwanza inapima kama imani yako bado uko nayo imepungua ama ni nyingi. Kitu ya kwanza ni consistent or persistent prayers. Ukitaka kujipima kama imani yako inatengeneza hiyo vazi, kitu ya kwanza ambayo inapima ni maombi ya kufuatanisha ama maombi yasiyo na kikomo. Lakini ukiona unaomba mwezi huu unalala, unakaa, unastukia tena August, wewe imani yako ni kupungua, imepungua. Nimetoa wapi hiyo maneno? Iko katika Luke chapter 15 verse 28. Luke 15 verse 28 inasema yule mama ya Canaanite woman aliposubua Yesu anaomba, anaambiwa hivi, anakuwa persistent, persistent widow. Akaenda hapo, akaenda. Hata huyo mwingine Luke chapter 18 verse 1 bado Yesu ndio aongee maneno, nitakaporudi nitakuta imani. Ni yule mama alienda kusubua kadhi kila wakati. Shamba yangu imechukuliwa, shamba yangu akatupatia mfano huo, akasema yeye atakaporudi atakuta imani kama ya huyo mama. So ingine ambaye amesema, akasema mama ako na great faith, ni hii ambaye iko katika Luke chapter 15 verse 28. Kuna ule the Canaanite woman ni Matthew, poleni. Then Jesus answered, Woman, you have great faith, your request is granted. And her daughter was healed from that very hour. Mama aliambiwa ako na great faith kwa nini? Kwa kuomba bila kukomesha. Anaambiwa mkate ni ya hili, si ya mbwa, hii ni ya watoto. Hapana, hata kama anang'ang'ana, anang'ang'ana. Yesu akapima akasema, you have great faith. So ukitaka kujua kama imani yako imepungua, ulikuwa unaomba sana, sasa uombi. Hiyo ndio njia mzuri ya kujipima kulingana na Biblia. Nilikuwa unaomba, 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 lakini sasa huombi. Hiyo ni njia mzuri. Sasa ujue hujitayarishi kwa sababu ya siku kubwa ile ya kurudi kwake Yesu. Wewe ni mmoja wa wale Yesu ameuliza, nitakaporudi nitakuta watu wako na imani. Haya, ya pili ya kujipima ni your word of mouth. Unaongea namna gani? Tumeitoa wapi? Matthew 8:10. The centurion. Centurion yule ambaye aliongea maneno mpaka Yesu akasema wa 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 wa. Katika Israeli yote sijaona mtu ako na imani kubwa. Yesu alipima imani na nini? Na maneno ya yule mzee. Mimi sasa ninaona kama nitakufa, faith hakuna. Mimi sasa ninaona kama nitakufa nikiwa maskini, faith imeisha. Naweza pima tu. Mimi ninaona kama nitakufa na hii magonjwa, faith ndio iko na shida. Lakini mzee amesema, hauhitaji kushida ukienda kwa nyumba yangu. Sema neno tu moja. Yesu akapima. Akasema Israeli yote sijaona mtu aliye na imani kubwa kama hii. Sasa hii wakati wa corona, namna gani? Hii corona naona kama itatumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa hata juu anasema shule zifunguliwe mwezi wa 10, tutalipa shule na nini? Sema zifunguliwe, Mungu atajua italipwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. So maneno yako ile unaongea inaweza tuonyesha uko na imani kubwa ama huna. Inaweza tuonyesha. So unaweza pima mtu na maneno ile ambayo anaongea. Na ni Yesu alisema, wewe alisema vizuri. When Jesus heard this, Yesu akasikia maneno ya centurion. He was astonished and said to those following him, I tell you the truth, ndamwĩra oma, I have not found anyone in Israel with such a great faith. Kwa sababu gani? Jesus heard the words. Sasa ya corona unaongea namna gani? Chunga karumbeta gatikahuhwo tigwo. Ukorwo nguo yaku ya muthenya ũrĩa ti nginyanĩru tondũ imani nĩ ĩgũagũire. Anza kuongea maneno positive. Anza kuongea maneno makubwa. Anza kuongea maneno ambayo ni ya kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya tatu ya kupima imani ni nini? Your action of faith. Hatua, your action of faith. Naongea kuhusu, ujue ya kwamba nimeongea ya kwamba hii verse tunatengeneza na vitu tatu. Niko kwa kitu ya kwanza ni imani. Lakini ukiuliza mtu kama ako na imani akwambia niko nayo. Lakini njia ya kujipima ni kama maombi bado unafuatanisha. Kitu ya pili kujipima ni maneno ile unaongea, na kitu ya tatu ni hatua ya imani ambayo unachukua. Katika James chapter 2 verse 14 to 17, James naye hajaongea kuhusu great faith ama little faith. So James the disciple Yakobo amekuja akaongea kuhusu imani ambayo imekufa, haiko hai. Na bado kuna watu wako na imani imekufa. Imani imekufa tunaipimanga namna gani? Matendo. Na matendo ile rahisi James ametuambia katika James chapter 2 14 to 17. Hii ni maandiko tunaelewa, ndio maana unasoma, sisomi yote. Inasema what good is it, my brothers, if a man claims to have faith but has no deeds, can such faith save him? Tusome hapo mbele kidogo. Suppose a brother or sister is without clothes and daily food. Tuendelee kidogo. If one of you says to him, go, I wish you well, keep warm and well fed, but does nothing about his physical needs, what good is it? Tuendelee. In the same way, faith by itself, if it is not accompanied by action, is dead. Ukitaka kujipima imani yako sasa imekufa. Wacha little, imani yako iko dead, unafaa kuizika, ni kwa sababu ya kuongea na hautendi. Na sana sana ukutwa na mtu ako na shida, anakuambia shida yake, unamwambia Ngai nĩ agũkũririkana. Sasa kanisa imebaki ambao haieleweki. Unakuta mtu ako na shida lakini unamwangalia tu na uko na uwezo wa kumsaidia. Unamwangalia, wewe vazi yako ya graduation bado hujaanza kuitengeneza. Imani yako imekufa. Na sasa badala ya ile Yesu alisema ya kwamba nitakaporudi nitakuta imani, atakuta yako ilikufa kitambo. Lakini unafikiria uko nayo kwa sababu unaambia mtu. Bwana asifiwe sana. So hiyo ni njia mzuri ya kujipima, ya kupima imani. Sasa acha nisikae hapo sana. Ingine ambayo inatengeneza, jaribu kukimbia dakika zangu zinaisha. Kitu ingine ambayo inatengeneza gown ni righteousness. Ni inafanana tu na hiyo nimemalizia nayo ya kupima faith. Faith tumesema inapimwa na vitu tatu: consistent or persistent prayer. Kitu ingine ya pili inapima ni nini? Word of your mouth, maneno ile unaongea. Ya tatu ni action of faith, na sana sana ya mercy ministry. Alafu ya tatu ni righteousness, matendo ya haki. Kuna mtu ako na faith kubwa, anaomba mfululizo. Mtu huyo ukisikia anaongea maneno makubwa makubwa, alafu sasa tena ukisikiliza yule mtu, lakini ukisoma maandiko hii ya Matthew chapter 25 utaona huyo mtu bado atawekwa kando. Kwa nini? Kwa sababu ya separation of the sheep and goats. Zitawekwa kando, kondoo pande hii na goat. Na tukikaa vile tumekaa hapa, hauwezi elewa goat ni gani na kondoo ni gani. Zote unaona ni kondoo za Mungu. Lakini kuseparate ni 20, Matthew 25. Wacheni tuseparate saa hii. Mtu hata tutaambia mtu wewe ni kondoo, wewe ni goat. Wacha mtu ajiseparate hapa. Matthew 25 verse 31 36. Zimetajwa vitu nyingi hapo. Matendo ya haki itafanya mtu Ambaye ataonekana anataka kugraduate na hana graduation gown ya graduation. Graduation gown itafanywa nini? Na matendo ya haki, righteousness. Na nini tumeambiwa? Vitu kama tano. Mkupata mtu wako na njaa, unampatia chakula. Na usigoje upate mamilioni ya pesa. Kama umepata mtu ambaye hana chakula ya kukula na wewe uko na ugabiri kwa nyumba, tiga kuuga ni cia kubanga mweri ucio. Neno kwa Biblia isemi kuhusu chakula ya mwezi, inaongea kuhusu chakula ya kila siku. So wewe kama uko na chakula ya leo, wacha kuweka hapo hii ni shopping yako ya mweri mugima. Niĩ ndingĩmũne ĩno nĩ njiganĩte mweri ũmwe. Unafanya contrary na maandiko. Na tusemi watu wasijipange na shopping. Lakini ni vibaya sana ukiwa na uga nne kwa cupboard, unaona mtu anaenda kulala watoto wake wanalala njaa. Wewe sasa utaseparatiwa pande ya goats. Ulikuwa na njaa, hukumpatia chakula. Kitu kingine, ulipata mtu ako na kiu nyingi, hukumpatia kachai. I was stranger, ukapata mtu unasema huyu mtu hata simjui, si wa tribe yetu, huyu si hata si Mkikuyu, huyu si. Unapata stranger unamkaribisha. Sasa hapa unafanya kulingana na maandiko. Watu sasa wamekuwa makonimen, wewe utapoteza hapo kwa sababu ya stranger. Kitu kingine ambayo tumeambiwa vizuri ni ya kwamba ni mambo ukapata mtu vile nimesema mambo ya nguo, unapata mtu hana nguo, unakataa kumvalisha. Ni mara ya mwisho ulienda hospitali kutembelea mtu ni lini? Unakumbuka? Na siwachaga kutuma pesa. Jaribu kwenda saa hapo uone kwa kitanda ya hospitali vile huyo mtu anateseka. Ukirudi nyumbani utakuwa umebadilika moyo. Kwanza ukianza kusikia uko na moyo mgumu mgumu, huna huruma. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuwa na huruma, unalia machozi. Ukiona unakauka hapo ulii, enda kwa iru people. Ingine ni ya prison. Ni mara ngapi ulisikia mtu ako sela ukaenda kumuangalia? Mara ya mwisho gani ulienda kwa prison? Ihinda rĩa mwisho kuingira police station kurora mundu cero ni rĩ? Sasa hiyo inakudisqualify katika siku hiyo ya kiyama. Tujikumbushe hiyo. Acha nisikae hapo. The acts of mercy to others. Kuhurumia. Na hapo chini wameuliza, Yesu, niko twagukorire? Ni wapi hapo tulikukuta ukiwa mgonjwa? Ni wapi? Akaambiwa, kitendo moja ulitendea hawa wachache hawa, ni mimi ulikuwa unatendea. Wengine wakasema, hakuna mahali tulikuona ukiwa na njaa tukaka. Akaambiwa, ulikataa kusaidia hao, ni mimi ulikataa kusaidia. Na maneno ikaishia hapo. Ya mwisho ya kutengeneza vazi kwa sababu ya muda wangu ni holiness. Righteousness na holiness sio kitu moja. Righteousness ni kutenda matendo ya haki, matendo ya huruma. Mercy ministry ile ulijiandikisha hapa, mara ya mwisho ulitoa lini? Mara mwisho ulitoa lini? Jaribu kujikumbusha. Sasa unaonekana kama unajitayarisha. Ya mwisho ya kutengeneza gown ni holiness. Na tumeiona hapo katika Revelation 17 verse 14. Revelation 7, sorry. Revelation 7:14 tulianza nayo. Ikasemekana mavazi hii ya white robes ni ile imeoshwa katika the blood of the lamb. Na kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Sasa ukitaka ikue white kabisa, inaoshwa na damu ya Yesu. Mambo ya holiness. Kuna Wakristo ambaye wako na faith kubwa, kuna Wakristo ambaye wako na matendo ya righteousness, lakini Mkristo huyo ni msherati. Anakuwa msherati kabisa na haogopi. Sasa hiyo vazi yake itakuwa iko sawa, lakini kigaun labda kimekatiwa hapa. Na ataulizwa umeingililia wapi bila vazi ya harusi? Ya kujitayarisha vizuri ni katika Revelation 7 verse 14. Na nguo yako ioshwe katika utakatifu. Ukiangalia Hebrews 12 verse 14. Hebrews 12:14 imesema, make every effort to live in peace with everyone and to be holy. Without holiness no one will see the Lord. Jaribu kabisa, make every, kuambiwa make every effort ni kusamea si jambo rahisi rahisi. Jaribu kabisa kabisa kukaa na watu na njia mzuri, kukaa na amani na watu wote. So mahali watu wameangukia ni nini? Kukwasana na watu. Wacha penda watu.
Unajua isipokuwa ni vile huambiwi makasoro ile uko nayo, ungejihurumia. Na ukitaka vizuri kuelewa makasoro yako vizuri, wale tumeoa, vile Pastor Julia alituambia Pasade, ni kuambiwa na mtu wako vizuri. Kwa sababu huyo ndio mnakaa naye masaa mengi, huyo ndiye anakuelewa vizuri ukiwa umekasirika. Ukitaka, isipokuwa ni vile saa zingine tunaweza kasirika, mtu yule ambaye anaweza kuambia ma weakness zako ni your spouse. Na tulikumbuka Bishop Harrison akisema aliambiwa na mke wake kwanza, ikilia parapanda saa hii hata ingia. Tukimalizia 1 John 3:5 inasema namna gani? Ya mwisho tukimalizia holiness, ya holiness tukimalizia inasema namna gani? 1 John 3:5. Mwathani agocwo. Tumejitayarisha? Si tunaenda? But you know that he appeared so that he might take away our sins. And in him is no sin. Tuendelee. No one who lives in him keeps on sinning. No one who continues to sin has either seen him or known him. Ule ugaga nĩ ũĩ Ngai. Na mtu ana acha tusinde tusikautraini dhambi hapa. Dhambi unajuaga ukifanya. Dhambi ni ile kitu unafanyaga unasema kesho sitafanya, kesho unajikuta ukifanya. Ukianza isipokuwa ni vile uizoee sana, unapoanza kufanya dhambi unasikiaga conscience yako inakataa. Sema unarepent siku ya kwanza, unarudia tena. Kama sasa kukula fungu la kumi ni kitu ambao watu wanachukua rahisi. Na hiyo kukula fungu la kumi Mungu anaichukuaga very seriously. Kwa sababu hata afadhali kuibia bosi wako hapa kuliko kuibia ule mdosi. Kukula fungu la kumi ni kitu watu wanachukua rahisi, lakini ni kitu inaweza fanya hata Mungu akuue. Nadhani ya gosho. Kama ushaiajiri watu ukute mtu anakuibia, kama sasa mimi yule mdosi ameniajiri, kama unaweza kosana na yeye rahisi sana ni kumuibia. Hii ingine kuchelewa kazi, kukosa kwenda bila kumwambia, hizo unaweza hurumiana. Lakini nimemuelewa vizuri, kitu ambaye apendagi ni kuibiwa. So ikiwa ni mwanadamu hapa duniani ambaye anakasirika akiibiwa, Mungu akiwa juu mbinguni anasikia namna gani? So dhambi, bila kuelezea zaidi, hiyo nimeguza tu moja kwa sababu dhambi ni nyingi. Kwanza wakati huu tulikuwa nyumbani, mchungaji wetu ametuambia vizuri sana, hata wachungaji wenyewe wamejikuta. Na si wachungaji, kwa sababu hatukutani kwa ushirika, hatuweki ile moto. Siku hiyo ya corona, hiyo miezi 3 tulikaa nyumbani, ulikuwa unafanya nini? Haya, ulipofanya na ukajua ni makosa, uli confess? Ama Mungu Baba nina, na kama dhambi ya usherati, hiyo si dhambi ya kutubu peke yako na Mungu akusamehe. Hiyo ni dhambi ya kujitokeza macho macho, pastor anakukodolea macho, dhambi ya usherati. Dhambi zingine za kufanyia siri kama za pornography na nini na nini, hizo ni dhambi za kujitokeza openly, unaibishwa, hautairudia tena. Lakini ukishida ukitubu peke yako, utajikuta ya kwamba pada italia na hautaingia. Mwathani agocwo. Mimi ningetamani kufika hapo. Hakuna mtu ambaye haelewi dhambi ni nini, lakini tujikakamue, tung'ang'ane, ni kwa sababu siku hii ya kiama itakapofika tutajikuta na tutaingia. Acheni tusisahau kurudi kwenda hospitali. Fundisha hata kwa kanisa. Ng'ang'ana ukisikia mshirika fulani fulani ameenda, enda tu. Hata kama huna vitu nyingi, mnunulie epo mbili, epo. Epo moja ni 30 bob, 30 bob. Epo mbili ni 60. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipeleka epo na maombi inaendaga vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaendelea kutengeneza nguo yako ya harusi. Hizo vitu zote na inakuwa ni baraka.